Ni watu wote, mtoto anapotea, angalia hata wazee, hata wazazi wanachukulia tu for granted kwamba labda atakuwa kwa marafiki zake. Ama mtu anapotea, kama mimi hivi msaidizi wangu niko naye, haiwezi ikapita masaa mawili bado sijajua yuko wapi. Lakini inatokea mtu anapotea, hata marafiki mlioko hapo hapo mnamaliza wiki tatu. Yaani haya ni mazoea tu ya kizamani yale ambayo tulizoea kwamba hamna ubaya unaweza kutokea. Kwa hiyo hii ndio ninayosemea tuwe mbele ya matukio. Hivyo hivyo na maeneo mengine. Ili sisi kama chombo cha usalama tuweze kunufaika na taarifa za haraka, ni vizuri tuwe mbele ya matukio. Lakini si hayo tu, hata utoaji wa taarifa tuna neglect sana taarifa. Yaani kwa maana ya yeye mhusika mwenyewe tunachukua simple, yani tunachukua simple, tunachukua mno simple. Sisi tunachosema 2018 tuwe mbele ya matukio. Hicho ndicho tunachomaanisha ili kuepuka haya ambayo yamejitokeza ya aina hiyo. Mimi binafsi kama waziri mwenye dhamana, yanapotokea matukio ya aina hiyo yananiudhi sana, yananiumiza sana. Moja ya matukio ambayo yameniumiza katika mwaka uliopita ni pamoja na askari wangu pale kushambuliwa na kuuawa. Watu wanawezaje kushambulia askari wote vile na wakakimbia? Ile ni mimi niliona ni humiliation. Lakini tukio lingine la askari wengine wale walikuwepo barabarani kushambuliwa tena mle mle. Hizo ndo mizaa mizaa ile. Watu wanawezaje mko mlishajua hapa hali ni hatari, mnashambuliwaje hivyo hivyo na watu wanapotea kusikojulikana. Lakini nyingine ni watu kuendelea kupiga idadi kubwa ya watu pale, watu wanaendelea tu kupiga na ninyi mpo. Hii ni issue ambayo imeniumiza sana. Lakini lingine, watu wanawezaje kushambulia kiongozi katikati ya mji wa kiserikali na mchana alafu na kutokomea? Hii yote ni kuwa nyuma ya matukio. Kwa hiyo tunavyojipanga huku tunakokwenda, hivi ndio vitu ambavyo nasema tuwe mbele ya matukio. Sisi kama wizara, usalama wa watu ndio kipaumbele chetu. Actually ndio jukumu letu sisi. Ndio maana dakika zote tuna watu wanatakiwa kuwa kwenye lindo. Dakika zote kuna watu wanatakiwa kuwa vitani sisi. Vita zingine za wanajeshi hizo ni mpaka zitangazwe. Sisi yetu ishatangazwa, hivi ninavyoongea wako vitani. Sasa inakuwaje mhalifu anatokomea? Tathmini inaonyesha ni madhara ya kuwa nyuma ya matukio. Kwa maana hiyo, hicho ndicho ambacho tunataka. Tunataka sana tukiimarishe, na ndio maana tunataka raia wetu na wenyewe watupe ushirikiano, tuwe mbele ya matukio. Sisi hatuwezi kuwaomba wahalifu kuacha uhalifu. Ni jukumu lao. Sisi ni kupambana waone wenyewe kwamba hii sio kazi ya kufanya sasa hivi. Tutafanyaje hivyo? Ni lazima raia wetu wawe na ushirikiano, waone kwamba hili jambo ni letu sote, tuwe mbele ya matukio kabla hayajatokea.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.